Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akina mama oe, dada zangu oe, malkia wa nguvu oe. Na sisi wafalme wa nguvu tupo. Wafalme wa nguvu tupo, si ndio jamani? Jamani, mimi naitwa Jacob Julius Rombo kama ambavyo amenitambulisha msemaji. Mimi ni katibu utawala wa wilaya ya Arusha hapa tulipo, na niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arusha Joseph Modest Mkude ambaye ametuma salamu zake kwenu. Muda si mrefu alikuwa anapata briefing ya kinachoendelea hapa, na baada ya kupata briefing hichi akaniruhusu mimi nije nimwakilishe na kutoa salamu za kwake yeye kama kiongozi wa wilaya, lakini pia kuwakaribisha wale ambao mmetoka mbali kuja kuungana na wana Arusha kwenye jambo hili. Lakini hususan niwakaribishe sana sana ndugu zangu na Watanzania wenzangu wa Clouds FM na Clouds Media Group kwa ujumla yake, na kuwa compliment kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya kwa ajili ya kuinua na kutambua kazi zinazofanywa na kina mama, kina dada kwenye maeneo yetu ya kawaida ya maisha yetu. Wameamua kwa dhamira yao na kwa uwezo wao na kwa makusudi kutambua kazi tunazozifanya kwenye maeneo yetu, na mpaka sasa wamezunguka karibu mikoa mitano. Wameniambia wameenda Mbeya, Dodoma, Mwanza, Tanga na sasa wako kwetu Arusha. Sasa niseme tu kwa niaba ya kiongozi wetu wa mkoa ambaye nina taarifa kwamba kesho atakuwa na jambo na nyie pale Mount Meru, nawakaribisha sana Arusha, sana. Arusha hii ina kabaridi, baridi ya kizungu tunaita, yaani baridi ya kizungu. Kwa hiyo ndugu zangu mliotoka kwenye joto Dar es Salaam, endeleeni kuenjoy baridi yetu ya kizungu hapa. Lakini Arusha ni salama. Lakini pia nimeambiwa mlitembea kwenye maeneo, kwenye kata huko mitaa, kwa ajili ya kuidentify, kuwafahamu akina mama wanaofanya shughuli zao kwa kujitolea, kuendesha maisha yao ya kila siku. Mtu anafanya kazi yake ya kuendesha maisha yake kila siku, lakini wewe unaenda kumtambua kwamba yeye anafanya kitu unique na anapaswa kuwa malkia wa nguvu. Ni jambo ambalo linatia moyo sana kimsingi. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu wa Clouds kwa hii juhudi ambayo mnaifanya. Ni juhudi nzuri na lazima tuicompliment na tuiunge mkono sisi kama serikali. Na maeneo yote ambayo mmepita, naamini mmepata ushirikiano mkubwa sana wa viongozi wa serikali. Sasa sisi Arusha tuna furaha kwamba leo mmeweza kuwakusanya wadau wetu na kina mama na dada zetu wa ndani ya wilaya yetu na mkoa wetu kimsingi, waje aidha waelezee yale ambayo wanayafanya na mmeyaona, lakini waongeze skills, na wanapokutana hivi watu wanabadilishana ujuzi na mawazo na mtazamo. Mwingine anaweza akawa anafanya jambo kikawaida kawaida, lakini akikutana na wenzie anagundua kwamba kumbe nao lifanya naweza nikaifanya kwa utofauti, alafu ikawa na tija zaidi. Kwa hiyo ni jambo jema na sisi tunaliunga mkono, na kwa sababu hizi sio forum za kisiasa, ni forum za kuinua watu, kuwaambia watu wanafanye nini ili waweze kufikia yale ambayo wamedhamiria. Basi niwaunge mkono nami kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya na mkuu wetu wa mkoa kwamba jambo hili ni jema na mlifanye kwa ufanisi ambao mmeufikiria na mmeudhamiria. Lakini niseme sisi Arusha fursa zipo za kutosha, na akina mama zangu walioko hapa wanajua. Lakini kwa mfano sio Arusha tu, kwenye nchi yetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua uwanja wa fursa hata ya kupata mikopo. Ndugu zangu, nadhani hii ndio jambo kubwa ambalo pia akina mama mtakuwa mlijua, kwa sababu kwenye ile mikopo kwa mfano inayotolewa na halmashauri imegawanyika katika maeneo matatu. Mikopo inatolewa kwa watu wa makundi maalum, kwa maana walemavu, akina mama na vijana. Kwa hiyo kundi hili ambalo linatafutwa hapa, Malkia wa Nguvu anayetafutwa hapa, ni miongoni mwa wale ambao wananufaika ama wanaweza wakanufaika kama wana taarifa, basi wanaweza kunufaika kwenye ile mikopo. Kwa mfano sisi Arusha mwaka jana, mwaka wa fedha uliopita 2024/25, tumevuka mwaka na jumla ya shilingi bilioni 5.5 ambazo zinatakiwa tuwakopeshe wajasiriamali kama nyinyi akina mama ambao mko humu ndani.
Na mwaka huu wa fedha tumepanga bilioni 4.7. Ukizijumlisha kwa pamoja ile ambayo tumevuka nayo na ambayo tumepanga, tafsiri yake tuna karibu bilioni 10 na ushee hivi kidogo ambazo zinatakiwa kwenda kwa wananchi. Sasa tunapopata hizi skills za kubadilishana hapa ujuzi, kutambuliwa na wenzetu wa Clouds Media, basi tukumbuke kwamba halmashauri yetu ya jiji nayo ina fungu pale inahitaji tukakope tuendeleze vile ambavyo tunavifanya. Na mataratibu za kukopesha zinajulikana. Sasa hivi kwa mtu ambaye, kwa wale ambao wana mahitaji maalum, mtu mmoja mmoja anaweza kukopa, lakini kwa vijana na kina mama kanuni na mwongozo unataka tuwe watu watano kuendelea ili tukope kama kundi. Na bahati nzuri kwenye hii mikopo, mimi dasi na madasi wengine kwenye wilaya zingine ndio wenye viti wa kamati ya mikopo ya ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kuna mchakato mrefu kidogo, naanzia kwenye kata, unakuja halmashauri, alafu halmashauri unapeleka ofisi ya mkuu wa wilaya pale kuidhinisha hawa wamekidhi vigezo. Kwa hiyo mnaweza mkaona haya tunayoyafanya humu sio kwa kupoteza muda jamani. Kuna fedha zipo mpaka tunavuka nazo mwaka, manake zimekosa watu wenye vigezo. Sasa tutumie hizi nafasi hizi za kupata skills hizi, za kupata uelewa, nifanye kwa namna gani biashara yangu, nifanye kwa tofauti gani ili ilete tija zaidi, au ili nipate vigezo vya kwenda kuchukua fedha ya Mama Samia ambayo iko halmashauri ya jiji la Arusha. Msituruhusu sisi serikali tuvuke na fedha mwaka unaofuata. Maanake kuvuka naye tafsiri yake ni kwamba wale wanaotakiwa kukopa aidha wapo hawana taarifa au wana taarifa hawajakidhi vigezo. Kwa sisi kazi yetu ya kwanza tunapokutana na forum kama hii lazima tuwaambie ufanya nini ili ukidhi vigezo. Naweza mimi nikawa nakujua wewe rafiki yangu sana tu au mama yangu, dada yangu, lakini kama hujakidhi vigezo pale huwezi kutoboa. Kwa wajibu wangu mimi ni kukusaidia wewe kidhi vigezo, alafu uchukue zile fedha, zipo mabilioni ya kutosha kabisa. Kwa sisi Arusha jiji peke yetu mwaka huu 2025 kwenda 26 tuna jumla ya bilioni 10 ambazo zitakuwa ziende kwa vijana, wanawake na watu walioko kwenye makundi maalum kama mikopo ya kuwezesha kazi zetu ambazo ni za kijasiriamali. Kwa mimi nimeona niliseme hili inaendana kidogo na sio kidogo sana, kwa sababu kazi tunazozifanya tunazotaka kutambuliwa hizi ni uwekezaji wa fedha kidogo tulizonazo. Sasa tukichukua na ile fungu la mama yetu Samia nao tupa kupitia halmashauri zetu, tukiongeza mtaji wetu, maana yake tunaweza tukafanya jambo ambalo lina mantiki, lenye tija kubwa, na tukaendesha familia zetu bila changamoto yoyote ile. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi sisemi sana hapa. Unajua bwana, utaratibu wa kumwakilisha mtu, ukimwakilisha usiseme sana. Ukisema sana unaweza ukaharibu, kwa sababu unamwakilisha. Lakini pia ukialikwa usiseme sana. Ukitaka useme sana, alika. Sasa mimi hapa nimealikwa, wenye jambo lao wapo hapa, hao ndio watasema sana, kuwapa uzoefu walikopita, wameona nini hapa kwetu Arusha, wanaona nini, wanataka tubadilishe kipi ili tuendane na yale ambayo wanadhani yanatuvusha. Lakini otherwise niwapongeze sana Clouds Media Groups kwa kazi kubwa hii ambayo mmeifanya, na haijaanza leo. Mimi nafuatilia mambo nayajua vizuri, yameanza muda mrefu na yanaendelea na ni endelevu. Nimeambiwa tu kwamba safari hii Arusha tumebahatika tutakuwa ndio mkoa wa mwisho kwa sababu tuna zoezi la uchaguzi mbele yetu. Kwa hiyo hawataendelea na mikoa mingine. Wangeweza kuchagua wakaishie Mtwara, lakini wakachagua kuishia Arusha. Kwetu sisi ni fursa. Fursa, na tuna appreciate kazi hii ambayo mnaifanya na maamuzi mliofanya kwamba twende tukamalizie Arusha. Lakini niwakumbushe, sisi Arusha pia tuna slogan yetu. Kila kitu ambacho kinafanyikia kwetu kwenye jiji letu la Arusha, kila kitu kwetu ni fedha. Sisi hapa tumeamua, sisi kama viongozi wa mkoa na wilaya tumeamua kumsaidia mama yetu Samia kuhakikisha jiji letu la Arusha na mkoa unatulia, alafu wananchi wanatafuta hela. Kwa hiyo kwa dhamira ya dhati kabisa, mnapokuja nyie, sisi tunajua hela zimekuja. Kwa sababu kama mlipewa posho hamtarudi nazo. Mtachangia halmashauri, mtakunywa vinywaji, mtakula, mtalala. Kwa wajibu wetu sisi wajasiriamali tulioko humu, kama mtu una maandazi yako unakuwa unayatengeneza, kama siku ulikuwa unauza 10, tukipata wageni zinaongezeka. Na tunakoenda huko mbele tutarajie kuwa na wageni wengi zaidi, kwa sababu tuna mashindano hapa ya AFCON yanakuja. Kila siku sisi jiji letu tuna Tuna aspire kwa mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo tuwashukuru sana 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 kwa niaba ya mkuu wa mkoa, kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya kwa kuamua kuja kwetu Arusha. Mwenyezi Mungu aendelee kuwaruzuku afya, muweze kuwahudumia Watanzania kwa kuwapa elimu na kuwatambua kina mama na dada zetu ambao wanafanya kazi katika mazingira magumu, lakini wana excel. Yani anafanya kazi kwenye mazingira ambayo mtu mwingine wa kawaida anaweza kukata tamaa, lakini wao wana excel. Wanalea familia, wanalea waume zao. Maana jamani, siku hizi tunalelewa na sisi, sio? Siku hizi ni haki sawa jamani. Yani kila kitu kwa usawa. Haimaanishi kwamba baba akiyumba kidogo familia iyumbe. Baba akiyumba, mama anasimama mpaka baba atakapo take off, maisha yanasonga. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini niseme la mwisho kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya na mkuu wa mkoa tena, tuna uchaguzi. Hili sisi tumeamua kama mkoa wa Arusha, kama wilaya ya Arusha mjini na wilaya zote.